Kushukuru wewe pamoja na wanabukombe kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye fainali hii ambayo ulianzisha miaka mingi iliyopita, lakini ni mara ya pili unanipa heshima hii. Nilipokuja hapa mwaka 2021 ligi ilikuwa imefana, lakini sisi ambao tuliona ikianza na leo hii ya mwaka huu 2024, hakika Bukombe, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ligi hii imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Naomba nikushukuru sana kwa sababu haya ni maono yako, huu ni upendo wako kwa wanabukombe, pamoja na kusukuma maendeleo katika sekta zote, mengi yamefanyika, lakini nimekuona ukihangaika kwa ajili ya kuendeleza michezo ndani ya wilaya ya Bukombe ili kuibua vipaji za vijana hawa ambao tumewashuhudia wakicheza vizuri kwa viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru. Jitihada zako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunaona kipindi ambacho amekuwa madarakani maendeleo ya michezo nchini kwetu ni makubwa sana. Mpaka ilimpendeza Mheshimiwa Rais akaanzisha wizara mahususi ya kushughulika na michezo ili kuhakikisha wizara inajikita katika kuleta mageuzi makubwa ya michezo. Kwa kwenye hili lazima pia tumpongeze Mheshimiwa Rais, lakini tukushukuru wewe kwa kumunga mkono kuendesha ligi bora ndani ya wilaya ya Bukombe. Bukombe ambayo uliikuta wakati wanabukombe wanakutuma bungeni, sio Bukombe ya leo. Bukombe imepata maendeleo makubwa na nina imani wananchi hawa wa wilaya ya Bukombe jukumu lao ni kukuombea tu. Hakuna mwingine atakuja hapa atakayevaa viatu vya kwako na kufiti zaidi ya wewe mwenyewe, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jembe la wanabukombe. Kwa niwaombe sana wananchi wa Bukombe, nyinyi mnajua Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko alikowatoa, maendeleo yalikuwa yamezorota, wilaya iko nyuma, lakini sasa hivi Bukombe iko mstari wa mbele kwenye maendeleo, kazi inafanyika usiku na mchana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru, na sisi ambao unatusimamia tukuhakikishe tutakupa ushirikiano. Na uwanja huu kwenye risala nimesikia changamoto kubwa, afisa michezo amesema hapa kwamba vijana hawa kwenye ligi zinazokuja wanatamani kuona uwanja unaboreka kila mwaka, lakini nipongeze, miaka iliyopita haikuwa hivi, kazi kubwa tayari imeshafanyika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wanabukombe tunawapongeza kwa hatua hii ambayo umefikia, lakini sisi wasaidizi wako, sisi rafiki zako, lazima tuunge mkono jitihada nzuri za kuwapambania wanabukombe. Mimi binafsi kwa kazi ambayo nimeiona nzuri ya uwanja huu, maana haukuwa hivi miaka ya nyuma, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi naomba niende nikatafute milioni 15 ziende kwenye kapu la kuanza kuboresha uwanja huu kwa namna ambavyo itawapendeza.
Mimi na mkurugenzi mtendaji na DC tumeshaandaa maandiko ya kutafuta wafadhili na nafurahi kwamba wako waliopatikana. Tutaujenga huu uwanja, na kwa kuwa tumetamka, tunamwomba Mungu litokee, si ndio jamani? Nimesema kwenye huu mkutano, uwanja huu tutaujenga, sio ule uwanja wa nyasi zile za tunaajiri tena mtu wa kumwagilia maji, hapana. Tutaweka a proper pitch carpet. Kwani hizo carpet zinakuwaga wapi? Si ndio humu humu, si ndio? Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kulianzisha hilo. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu akipenda, baada ya muda kazi hiyo itaanza. Mkurugenzi mtendaji alipata msiba, ameondoka, angekuwa hapa angesema yeye, lakini ameniambia niseme kwa sababu tuna dalili njema.